Serikali inasema kuna pombe haramu na pombe halali. Na sisi hilo tunapinga moja kwa moja, pombe zote ni haramu, gongo na konyagi yote, lakini kwa upande wa serikali gongo haramu, konyagi inafaa. Sasa ukitazama tofauti gani? Ile kukuwa wametengeneza wenyewe na ile wametengeneza wenyeji huko, kwa hiyo haina. Pia gongo haipati muhuri wa TBS, lakini konyagi inapata muhuri wa TBS. Ndio maana hii haramu, hii halali, lakini sisi kwetu zote ni haramu. Ndio tofauti yetu baina ya serikali na dini, baina ya dola na dini, tofauti yetu ndio hiyo kidogo. Lakini kwa kimsingi sote kwa pamoja tunapiga vita rushwa, dola na dini, tunapiga vita udhalilishaji na ukatili dhidi ya wanawake na watoto wadogo kwa pamoja, kwa sababu aya yote sisi, hayo ndio aya zetu zinasema hivyo. Mauaji ya ovyo ovyo haya yasio yote tunapiga vita kwa pamoja, lakini sisi wenzenu tumekwenda mbali zaidi. Atayepinga taratibu zilizowekwa na dini na dola, kanuni ndogo ndogo zote, atakayeziendea kinyume, ukapita driver wewe wa Kiislamu ukapita kwenye taa nyekundu kwa sababu polisi hawapo, umepata dhambi na siku ya Kiyama utahesabiwa, utaingia motoni. Nyinyi wenu hakuna dhambi, kuna faini hapa, lakini sisi mpaka Kiyama huyu atahojiwa, kwa nini ulipita kwenye taa nyekundu wakati taa nyekundu kikanuni inakuzuia usipite. Kwa hiyo yote yaliyowekwa kwa sababu ni kwa ajili ya maslahi ya mwanadamu, asije akapata ajali akaumia au akafa, kwa sababu miongoni mwa misingi ya dini ya jumla ni kulinda nafsi, na kulinda nafsi maana yake ni kuweka taratibu za kupita barabarani, kupita taratibu za zebra, taratibu za dini zote zile. Driver akidharau zebra wakati sasa hivi ni haki ya kupita mwenda kwa miguu, huyu driver amepata dhambi, hata kama trafiki hakuwahi kumchukulia hatua, lakini driver amepata dhambi. DC huyu ni Muislamu, akiingia ofisini akitiania kwamba shughuli ninazozifanya hapa kwa ajili ya kuwahudumia watu, Mungu anilipe, Mungu atamlipa, na siku ya Kiyama malipo yake atayapata, ingawa waliomwajiri ni chama na serikali ambavyo havina dini, lakini mwenyewe Mungu atamlipa yeye mwenyewe akitiania. Yani atazikosa thawabu kwa sababu hakutiania, lakini akitiania anapata thawabu, kwa maana anapata ahadi ya Mungu ya malipo mema. Kwa hiyo sisi kila kitu chenye maslahi kwa mwanadamu ni dini, na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema khairu nnasi anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule anawafaa watu. Kwa hiyo ukiwa unawafaa watu, wewe ndio bora. Kwa hiyo niwashukuruni na niwapongezeni kwanza pale mlipoamua kutualika na sisi tuhudhurie, tuwepo, lakini kwa haya mliyoyafanya ya kukusanyika hivi, tunataka haya bwana yaendelee, na insha Allah sio isomwe wilaya tu, na majimbo haya ya uchaguzi yasomwe maulidi. Unaona? Kwa hiyo Mtemvu kakako yuko Temeke, wewe uko huko Kibamba, tunataka tute maulidi, tunakusanyika wote hivi, ndio maulidi kwako siku hiyo inshallah, na kidebe tutapiga hata maulidi ya barazani kidogo, lazima tuje kula pilau kwako siku moja, eh? Hata kibarazani barazani, maana inaweza kushinda makubwa kama haya. Haya na karama maalum haya, lakini na wewe ukifanya kidogo tu basi atakuja mimi Alhadi na Profesa Kitila.
Unaona kilo 4 5 na hatuna taharadhi, vijikuku vidogo vidogo tuna ni hivi hatuna taharadhi. Hatuna taharadhi kubwa. Lakini kusema kweli mimi nimefurahi sana. Mzee Mbukuzi, Mzee Juma, Masha Allah. Mzee siku hizi katulia. Unajua uzee ukija ni msemaji mzuri, akikosoa anakosoa vizuri, unasikia bwana? Lakini mzee maskini, ala laita shababa yaudu yauma fa ukhbirahu bima faala albashir. Mwarabu anasema kwamba ujana ungelirudi siku moja nikaupa habari uzee unanifanyaje sasa. Ndio mwimbo wake mzee Juma Mbukuzi. Lakini inshallah usijali, vijana wako sisi tupo. Aluta continue, tunaendelea bana. Isipokuwa labda tu njia ni nyingine kidogo, kwa sababu sisi wa sasa hivi hatuungani na zile njia za wale waliokuja kutuchafulia mazingira na hali ya hewa kule kwetu Kibiti. Mpaka mimi nikawa ninaogopa kusema kwetu Kibiti, na ile hali mimi mzao wa Kibiti 100 kwa 100, baba mama, lakini ilifikia mahala naogopa kusema, naona aibu kwa fikra potofu ambazo wamezibeba baadhi ya vijana wakaja nazo kule, zikapenya penya, ikawa ni hatari. Yale kusema kweli tunayapinga moja kwa moja, kwa sababu yale siyo dini. Yale wale hawaamini kwamba maslahi ya dola ndiyo maslahi ya dini. Wale wanaamini kwamba maslahi ya dini tofauti na maslahi ya dola, na ndio maana mawazo yao yakaja yale. Pengine hilo mngalishika upande huo. Wale wanaamini hivyo kwamba tofauti baina ya maslahi ya dini na dola. Alafu wao wanataka kiongozi mkuu wa serikali awe shekhe. Sisi kiongozi na akae yoyote yule, shekhe ana haki ya kwenda kumkosoa basi. Na ndio maana Juma Mbukuzi alikuwa anakosoa, lakini sidhani kama alikuwa anadai kwamba yeye naye awe ndio kiongozi mkuu wa serikali, rais. Hapana, na akae mtu yoyote. Lakini kwa sababu ya nini? Si tunaishi kwa katiba. Katiba inasema kila mmoja ana uhuru wa kuabudu dini anayoitaka. Tunaabudu tunavyotaka, tunafunga, tunasali, tunatoa zaka, tunakwenda kuhiji, tunatoa sadaka, tunafanya mambo, tunaoa. Alhadi ana wake watatu, na sasa hivi anataka kuongeza wanne. Unasikia bwana? Ingawa hii ni siri baina ya mimi, lakini ndio anakwenda huko. Kwa hiyo ruhusa, dini imeturuhusu, dola imeturuhusu, ila ukiwa na vyeo vingine kama first lady mmoja, wengine hawatambuliki, lakini nini, lakini hivi hivi wanakuachia kwa sababu ya nini? Hata wengine nao first lady mmoja, lakini mwingine anaye vile vile, anaye. Sasa hiyo tunaishi kwa amani na utulivu na uzuri tu, alhamdulillah rabbil alamin. Na dini tuna nafasi ya 100% kufanya shughuli zetu za dini. Sasa baada hapo unataka nini? Mwizi hakatwi mkono, mzinzi hapigwi mawe. We, dini imekuja kazi yake tu kukata mkono? Ha? Yaani wewe unaongopa, ulipi kodi, unakwepa kodi, unaleta mzigo wa spare tairi, lakini unaupiga panga, huu unajulikana TRA, huu haujulikani. Hiyo yote huoni kwamba huo ni ubaya huo. Ubaya watu ikiwa hawakati mkono tu. Sasa zile fikra zile ndio potofu, sio dini. Zile fikra binafsi ambazo wanawatumikia wale wauza silaha, watengenezaji silaha wanawatumikia ili ghasia zipatikane, watu wauze silaha zao. Sasa jamani, mimi nimekuja kwa ajili ya kuzindua maneno mmeshanisemea, alhamdulillah, jazakumullahu khairan. Sasa nitatamka rasmi kwamba uzinduzi nimeuzindua kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania mtukufu wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Nimezindua kwa niaba ya Mheshimiwa mtukufu Mufti wa Tanzania ujenzi wa zahanati ambayo kiumiliki itamilikiwa na BAKWATA, Lakini matumizi ni ya watu wote, na ndio maana muelewe kwamba hakuna maharage ya Kikristo wala ya Kiislamu, hamna. Yale maharage waliolima Wakristo Mbeya vijijini, sisi ndio tunatoa sadaka, tunaabudia Mungu hayo, tunatoa sadaka. Simu iliyotengenezwa Korea, ndani yake kuna aya za Qur'ani tunasoma humu humu. Hakuna vitu vya Kikristo wala maharage ya Kikristo wala ubwabwa, mchele na mchele wa Kyela Mbeya ndio huo tunasomea maulidi, na mmoja wapo ndio huu tunakula hapa, pengine umetoka Mbeya. Unaona, Mungu hajaweka kuna vitu vya Kikristo na hivi vitu vya Kiislamu, hivi vitu vya matumizi vyote, wala damu, hakuna damu hii ya Kikristo wala damu. Mimi nikianguka hapa, profesa atatoa damu, nitajazwa mimi, ninapata uhai. Hakuna damu ya Kikristo wala Kiislamu. Wengine wanajaribu kutaka kutuletea mawazo hayo, lakini tunasimama kidete kuyapinga. Hakuna damu yako shekhe, usiseme kwamba mimi sasa nitakuwaje. Hata ijaze damu katika mwili wa shekhe, napata uzima, nadunda tena na mambo yangu yanakwenda kama kawaida. Na wewe ukianguka, Mungu akulinde hivyo hivyo. Damu yangu ikiwa inakufaa wewe, basi unajazwa wewe. Ndio maana tunapochangiana damu Muhimbili huko haiulizwi damu hii ya dini gani. Damu salama, haina virusi, basi. Vikiwa bila virusi, hata ikiwa damu ya shekhe inakuwa haifai tena. Kwa hiyo wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Macho Media, thamani kwa wote.